Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Donald Trump atoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa jaji wa mahakama ya juu Ruth Bader Ginsburg. Maandamano yanaendelea Marekani kupinga uamuzi wa baraza la mahakama kuhusiana na kupigwa risasi na kuuawa mwanamke mweusi Breonna Taylor mwezi Machi. Mkutano wa 75 wa Umoja wa Mataifa ukiendelea, viongozi wa dunia wazungumzia hali ya siasa ulimwenguni na namna ushindani wa mataifa yenye nguvu duniani ulivyoathiri kupambana na janga la korona. Ni matumaini yangu umekuwa na siku tulivu. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha tena katika Duniani Leo kupata habari muhimu kutoka pembe zote ulimwenguni. Utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Polisi wawili mjini Louisville, Kentucky jana Jumatano wamepigwa risasi na kujeruhiwa wakati wa maandamano kufuatia uamuzi wa baraza la mahakama lililopingwa na wanaharakati wa haki za binadamu kuhusiana na kupigwa risasi na kuuawa kwa mwanamke mweusi Breonna Taylor mwezi Machi, wakati polisi wakidai kufanya msako. Baraza hilo kwenye maamuzi yake lilisema kuwa polisi watatu wa kizungu waliohusika kwenye tukio hilo hawatashitakiwa kutokana na kifo hicho, ingawa mmoja wao amefunguliwa shitaka la kuhatarisha maisha ya majirani. Uamuzi huo umekuja miezi 6 baada ya Taylor aliyekuwa na umri wa miaka 26 kupigwa risasi mbele ya mpenzi wake wa kiume aliyekuwa na bunduki, wakati polisi wakidai kufanya msako dhidi ya dawa za kulevya ndani ya nyumba waliokuwa wakiishi. Kifo cha Taylor kilitokea wakati maandamano makali yakiendelea kushuhudiwa kote Marekani kulalamikia ubaguzi wa rangi. Mwezi uliopita, mtangazaji maarufu wa televisheni Oprah Winfrey aliweka picha ya Taylor kwenye ukurasa wa juu wa jarida lake ikiwa kama ishara za kumuunga mkono harakati dhidi ya ubaguzi wa rangi. Wakati mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao unafanyika kwa njia ya mtandao ukiendelea jijini New York, viongozi wa dunia wamezungumzia hali ya sasa ya siasa na kieneo duniani na namna ushindani baina ya mataifa yenye nguvu yalivyoathiri kushughulikia janga la COVID-19. Idi Uweso anatuarifu. Idi Ligongo anatuarifu zaidi kutoka hapa Marekani.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametoa mwito kwa mataifa yenye nguvu duniani kusaidia mataifa yanayoendelea na wito wa kuangalia upya mzigo wa madeni uliopo kwa mataifa yanayoendelea na kuyaongezea muda.
Is that even after addressing the acute phase of the pandemic, we must all remain collectively committed to global recovery.
Hata baada ya kuelezea kipindi kigumu cha janga la korona, sisi sote tunapaswa kuendelea kujikita katika kushughulikia dunia.
Developing countries seeking to have the existing debt moratorium refined and extended to December 2021, an early replenishment of the IMF.
Nchi zinazoendelea zinataka kuona zinapatiwa unafuu wa madeni na kusogezwa mbele mpaka Disemba 2021 na kusamehewa kwa haraka kwa mpango wa kupunguza umaskini wa IMF na mpango wa kukuza uchumi wa Benki ya Dunia.
Katika kipindi hiki kigumu, Rais Kenyatta kwa mara nyingine ametoa mwito wa juhudi za pamoja za kuondoa harakati za kuzuia ustawi wa hali ya kidunia.
Kenya once again
Kenya kwa mara nyingine inatoa wito wa kufanyika kwa juhudi za pamoja za kuondoa yale yanayoweza kuzuia ustawi wa dunia yetu.
urgent collective action, halt dissemination.
Lazima tutafute mizani kati ya binadamu na viumbe vingine vya dunia yetu.
We must find a global balance between human beings and other creatures of our.
Lazima tuweke hali njema kati ya binadamu na uoto wa asili. Dunia yetu inatupigia kelele kuacha kuiangamiza.
Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ametoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa kuisaidia nchi yake kumaliza kuongezeka kwa wanamgambo wenye msimamo mkali katika eneo la kaskazini la nchi yake na mashambulizi ambayo yanasadikiwa kufanywa na waasi wa zamani wa Renamo katika eneo la kati la nchi na kuwafanya maelfu ya watu kukimbia makazi yao na kuharibu miundombinu mingi inayohitajika katika taifa hilo la kusini mwa Afrika. Rais Nyusi amesema kwamba migogoro imesababisha vifo vya watu zaidi ya 1,000 na kukosesha makazi watu wengine 310,000.
O governo tem respondido com firmeza, por um lado, com apoio às populações locais, através das ações de defesa da soberania e integridade territorial, bem como para a proteção das populações e dos seus bens.
Katika hali ya mashambulizi ya kigaidi, serikali imekabiliana nayo inavyostahili, kwa upande mmoja tukisaidiwa na raia katika hali ya kuilinda dola na himaya zao pamoja na kulinda watu na mali zao.
Por outro lado, tem mobilizado apoio humanitário aos deslocados e promove atividades de desenvolvimento socioeconômico das comunidades.
Kwa upande mwingine, serikali imekusanya misaada ya kibinadamu kwa watu waliokimbia makazi yao na kukuza maendeleo ya uchumi ya kijamii kwa jumuiya za watu.
Foi no quadro desse
Waasi wenye msimamo mkali wameongeza mashambulizi katika eneo la kaskazini mwa nchi la Cabo Delgado na kushikilia bandari muhimu ya Mocimboa da Praia.
ambayo wameishikilia kwa wiki 6. Mapigano baina ya waasi wenye uhusiano na kundi la Islamic State na vikosi vya serikali yamesababisha idadi kubwa ya watu kukimbia makazi yao.
Naam, shukran sana. Tukitoka katika taarifa hizo za Umoja wa Mataifa, tuangalie habari nyingine ambapo maelfu ya Wamarekani kutoka sehemu mbalimbali za nchi wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa jaji maarufu wa mahakama ya juu, mtetea haki za wanawake na usawa wa jinsia Ruth Bader Ginsburg mbele ya jengo la mahakama ya juu tangu Jumatano mchana. Kifo cha jaji huyo kimeacha nafasi muhimu katika mahakama yenye viti 9 inayozusha mjadala mkubwa kote nchini na kumpatia nafasi Rais Donald Trump kumteua jaji wa tatu wa mahakama hiyo akiwa madarakani. Abdu Shakur Abud amekuwa nje ya jengo la mahakama ya juu mapema leo hapa Washington DC na yuko tayari kabisa kutuarifu.
Kwa hakika ni wiki ya huzuni na bahati mbaya mvutano wa kisiasa hapa Marekani kufuatia kifo cha Ginsburg ambaye mwili wake umewekwa nje mbele ya mahakama kuu tangu jana ili Wamarekani waweze kutoa heshima zao za mwisho kabla ya mwili kupelekwa katika bunge, kuwekwa katika ukumbi mkubwa wa bunge kwa wabunge na taifa zima kumwaga. Atakuwa ni mwanamke wa kwanza kuwekwa katika hali hiyo katika bunge ili Wamarekani waweze kumwaga shujaa wao wa kutetea haki za wanawake hapa nchini. Kifo cha RBG kimegubikwa na hali ya kisiasa pale Rais Trump kutangaza kwamba atamtaja mtu atakayechukua nafasi yake siku ya Jumamosi, jambo linalozusha mjadala mkali wa kiitikadi kati ya Democrat na Republican bungeni na kati ya wananchi wenye kufuata siasa za mrengo wa kulia wanaotaka utaratibu wa kumteua mtu atakayeendelea na sera za mrengo wa kulia na wale wa mrengo wa kushoto wanaotaka utaratibu usitishwe hadi baada ya uchaguzi wa Novemba 3. Watu wanaofika hapa kutoa heshima zao za mwisho wanasema lengo lao kubwa ni kukumbuka mchango wake katika maisha ya Wamarekani. Rais Trump akifuatana na mkewe Melania amekuwa miongoni mwa watu waliofika hapa mapema hii leo kutoa heshima zake. Marais wa zamani Bill Clinton na Barack Obama wakifuatana na wake zao walitoa heshima zao hapo jana pamoja na wanasiasa maarufu wengine wa Marekani. Hii leo wachambuzi wanasema kifo chake hivi sasa kimebadili mwelekeo wa kampeni za uchaguzi mkuu na kuweka nyuma masuala ya uchumi, janga la korona na ajira. Akiwa katika moja ya kampeni zake mjini Swanton, Ohio wiki hii, Rais Trump aliwaambia wafuasi wake kwamba wakati taifa linaomboleza kifo cha Ginsburg, yeye atamtangaza mtu atakayechukua nafasi yake karibuni.
The Democrats take power, they will pack the Supreme Court with far-left radicals who will unilaterally transform American society far beyond recognition.
Ikiwa Joe Biden na Wademokrats watachukua madaraka, wataijaza mahakama kuu na wafuasi wa itikadi kali za mrengo wa kushoto ambao wataigeuza kabisa sura ya Marekani, hata hatutaweza kuitambua tena.
They will mutilate the law, disfigure the Constitution, and impose a socialist vision from the bench that could never pass at the ballot box.
Basi huenda nikamteua mtu Jumamosi ambaye mtampenda, mtamheshimu.
So they don't want to.
Wademokrats wakiongozwa na mgombea wa kiti cha Rais Joe Biden wanataka utaratibu usubiri hadi baada ya uchaguzi wa Novemba 3. Kwa leo na kesho, Mary, wa Marekani wataendelea kuomboleza kifo cha Ginsburg wakikumbuka juhudi zake katika kutetea haki za wanawake, kuleta mabadiliko ya kijamii kabla ya kwenda kuzikwa wiki ijayo katika makaburi ya Arlington ambapo wanazikwa mashujaa wa vita na wanasiasa mashuhuri. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Benki ya Westpac ambayo ni ya pili kwa ukubwa nchini Australia imekubali kulipa faini ya dola milioni 919 kwa kuvunja kanuni zinazopambana na utakatishaji wa fedha na ufadhili wa shughuli za kigaidi. Mahakama ya serikali kuu imeamua kwamba adhabu hiyo ambayo ni ya juu zaidi kuwahi kutolewa kwa benki ya Australia ni sahihi. Mamlaka ya kusimamia benki nchini Australia, AUSTRAC, imesema kwamba inakubaliana na faini hiyo baada ya benki hiyo kukosa kuripoti kiasi cha dola bilioni 7 zilizopitia mikononi mwake kutoka nchi za nje kati ya Novemba mwaka 2013 na Septemba 2018. Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Peter King, aliyeteuliwa mwezi Aprili baada ya madai hayo kutolewa, amesema kwamba atachukua hatua za kutosha kuhakikisha kwamba kosa hilo halitokei tena.
Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini imesema kwamba afisa wa nchi hiyo aliyetoweka kutoka kwa meli ya serikali wiki hii karibu na sehemu inayozozaniwa kati ya Korea Kusini na Kaskazini aliuawa na mwili wake kuchomwa moto. Jeshi la Korea Kusini limekosoa vikali Korea Kaskazini kwa tukio hilo na kutaka wahusika wote kuadhibiwa. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini imeripoti kwamba afisa huyo mwenye umri wa miaka 47 alikuwa kwenye meli ya serikali iliyokuwa ikikagua uwezekano wa kuwepo shughuli haramu ya kuvua samaki karibu na kisiwa kilicho Korea Kusini. Wizara hiyo imesema kwamba ina taarifa kwamba afisa huyo alikuwa kwenye ufukwe wa bahari wa Korea Kaskazini Jumanne mchana. Wakulima na wanasiasa wa upinzani katika mji unaozalisha sana chakula nchini India wa Punjab wamefunga reli na kuzuia usafiri wa gari moshi katika maandamano ya kupinga miswada iliyopitishwa bungeni kuhusu ukulima. Bunge la India limepitisha miswada mpya ya kilimo ambayo serikali inasema itawezesha wakulima kuuza chakula chao kwa mtu yeyote na wala sio tu kwa maduka ya jumla, pamoja na kufanya rahisi kuwepo kwa kilimo cha mikataba. Mamia ya waandamanaji wameketi na kulala kwenye reli katika mji wa Amritsar wakipaza sauti zenye ujumbe wa kukashifu serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi. Chini ya mswada wa kilimo na biashara ya mazao ya kilimo wa mwaka 2020, wakulima wanaweza kuuza mazao yao kwa kampuni kama maduka ya jumla na ya rejareja, lakini wakulima wengi wanasema kwamba hatua hii haitawafaidisha wakulima wadogo wadogo. Na polisi wa Hong Kong wamemkamata mwanaharakati maarufu wa demokrasia Joshua Wong kwa kushiriki katika maandamano ya mwezi Oktoba mwaka 2019. Hatua ya kukamatwa kwa Wong ni mwendelezo wa mara kadhaa ambazo amekamatwa kwa madai ya kuandamana bila idhini. Ni miongoni mwa wanaharakati wengine ambao wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa kushiriki katika maandamano ya kutetea demokrasia na ambayo yalipelekea utawala wa Beijing kuweka sheria kali ya usalama wa kitaifa mwezi Juni tarehe 30. Baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya polisi, Wong ameambia waandishi wa habari kwamba ataendelea na kazi yake ya wanaharakati bila ya kujali mazingira yatakayowekwa na utawala.
Zilikuwa ni habari mbalimbali za dunia. Msumbiji imeiomba rasmi Jumuiya ya Ulaya kusaidia kupambana na wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali katika eneo tajiri la gesi kaskazini mwa mji wa Cabo Delgado. Imeuomba msaada wa mkakati na mafunzo kwa ajili ya wanajeshi wake. Taifa hilo la kusini mwa Afrika limekuwa likipambana na waasi kwa miaka mitatu bila mafanikio. Takriban watu 1500 wameuawa na wengine 250,000 wanakadiriwa kutoroka nyumba zao kutokana na ghasia hizo. Serikali imepoteza udhibiti katika wilaya tatu za mwambao. Waziri wa mambo ya nje Veronica Macamo ameiandikia Brussels kuomba msaada baada ya EU kuonyesha nia ya kusaidia. Katika barua hiyo, Macamo pia aliomba msaada wa kuendeleza programu kama sehemu ya kupunguza hali tete kwa wananchi, hasa vijana wanaopata ushawishi wa kujiunga na uasi. Na tukitupia jicho taarifa nyingine, kanali mstaafu Bah Ndaw aliyeteuliwa kuwa kiongozi wa mpito wa Mali kufuatia mapinduzi mwezi uliopita ameonekana kwa mara ya kwanza hivi leo kwa kukutana na mpatanishi rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan katika mji wa Bamako kwenye ujumbe wa wanachama 15 wa ECOWAS. Uteuzi wa Ndaw ulitangazwa Jumatatu na Kanali Assimi Goita anayeongoza baraza la junta na maafisa wa jeshi vijana waliochukua madaraka Agosti 18 baada ya kumtimua Rais Ibrahim Boubacar Keita. Goita atakuwa makamu wa rais wa kiongozi wa mpito atakayetawala kwa miezi 18 kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu. Jumuiya ya ECOWAS iliwekea Mali vikwazo Agosti 20 kwa ajili ya kushinikiza kuteuliwa rais na waziri mkuu wa kiraia. Jonathan amesema ECOWAS itatangaza Ijumaa kama mpango huo umefikia masharti yatakayowezesha kuondolewa vikwazo. Jonathan na ujumbe wake walikutana leo na Goita na maafisa wengine wa kijeshi pamoja na Ndaw. Basi ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya ya Duniani Leo, na usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili, na kumbuka hivi leo tutakuwa na sehemu ya burudani. Tutakuja tena.
Sana kushukuru kwa kurejea tena katika matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Na hivi sasa katika sehemu yetu ya pili tunaanza na taarifa ambayo ama kwa hakika imekuwa ikigonga vichwa vya habari kwa takriban wiki kadhaa sasa. Nayo ni Jumuiya ya Ulaya imesema Rais Alexander Lukashenko sio kiongozi halali wa Belarus. Kuapishwa kwake kwa ghafla jana ilikuwa kinyume cha matakwa ya wananchi. Hatua ya kuapishwa kwake imeongeza mipango ya Jumuiya ya Ulaya kumpinga Lukashenko kufuatia uchaguzi wa Agosti 9 uliokataliwa, wakati bunge la Ulaya mapema liliamua kutokumtambua kiongozi huyo wa muda mrefu kuanzia mwezi Novemba mara muda wake utakapomalizika. Taarifa ya nchi 27 wajumbe wa EU imesema kuapishwa na uongozi mpya unadaiwa na Lukashenko hauna demokrasia. Imeongeza kuwa hatua hiyo inapingana na wananchi wengi kama walivyoeleza kwenye maandamano ya amani tangu uchaguzi na inaongeza mzozo wa kisiasa Belarus. EU, mfadhili mkubwa wa Belarus, inatathmini uhusiano wake na nchi hiyo, ikimaanisha kuwa itaacha kutoa msaada wake moja kwa moja katika serikali ya Lukashenko na badala yake kupeleka katika makundi ya misaada na hospitali. Kabla ya uchaguzi, EU iliahidi kutoa milioni 135 euro kwa ajili ya miradi Belarus na milioni 53 euro kwa ajili ya kupambana na janga la COVID-19. Tukitoka huko tutupie jicho taarifa nyingine. Serikali ya Sudan hivi karibuni ilitangaza dharura ya kiuchumi baada ya paundi ya Sudan kupoteza 40% ya thamani yake katika kipindi cha mwezi mmoja, na kiwango cha mfumuko wa bei kwa mwaka kimefikia 167%. Mamlaka ya mpito nchini Sudan imejitahidi kuleta uthabiti wa sarafu, udhaifu ambao ulisaidia kuchochea maandamano dhidi ya rais wa zamani Omar al-Bashir. Idi Ligongo anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Naba Mohideen kutoka Khartoum. Hebu tuitazame taarifa hii.
Serikali ya Sudan imetangaza dharura ya kiuchumi mwezi huu pale paundi ya Sudan iliposhuka thamani yake na kiwango cha mfumuko wa bei kupanda sana. Paundi ya Sudan ambayo ilikuwa ni 135 kwa dola ya Marekani mwezi Agosti ilishuka mpaka 250 kwa dola ya Marekani kuanzia Jumatatu wiki hii. Matatizo ya uchumi yamewapiga wafanyabiashara mjini Khartoum katika duka la Sajana ambako biashara nyingi ni bidhaa za kutoka nje. Khalifu Mukshafi ni mmoja wa wafanyabiashara ambao walifunga biashara zao kutokana na kiwango kibaya cha sarafu.
حقيقة نحن بنعاني جدا.
Kwa kweli tunaathiriwa vibaya sana na ongezeko la kiwango cha kubadilisha fedha na ongezeko la dola ukilinganisha na kushuka kwa pauni ya Sudan, huku wafanyabiashara wa hapa nchini ambao hununua bidhaa kutoka kwa wafanyabiashara wa nje ndio wameathirika zaidi, kwa vile wanatumia dola na hawawezi kupata uwiano wa bei za zile zilizoko katika soko, kama bidhaa zinakuwa zimepanda bei kwa sababu ya paundi ya Sudan inaendelea kushuka kwa kasi.
Wachambuzi wa uchumi wanalaumu kuanguka kwa paundi kutokana na sera kadhaa ambazo zimetangazwa na serikali na hivyo kuwachochea wa Sudan kuondoa fedha katika mzunguko wa mabenki na kununua dola ya Marekani kwenye soko la magendo ili kuweka akiba zao. Mchambuzi Al Najer Mohamed anasema sera hizi ni pamoja na ongezeko la bei ya petroli na gesi mara ya pili mwaka huu na ongezeko la ushuru kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje.
بمجرد إعلان هذه السياسات
Mara hayo yalipotangazwa hayajatekelezwa bado, lakini mara ukishatangaza, soko sambamba lilianza kushiriki na kushusha paundi ya Sudan ukilinganisha na sarafu nyingine za kigeni.
Wazalishaji wengi wa chakula mjini Sudan pia wameacha uzalishaji na usambazaji na kupelekea uhaba wa bidhaa na bei kubwa katika soko kwa ujumla.
يعني معظم الشركات.
Makampuni mengi yameacha kufanya kazi na baadhi yao yanayofanya kazi yameongeza bei za bidhaa kwa 100% na 50% wameacha kufanya kazi.
وبعض الشركات اللي هي شغالة أسعارها عالية عالية بنسبة 100%،
Hata kama ukinunua bidhaa utaona bei zikiongezeka mara mbili siku inayofuata.
حتى الشغل ذاته بقى يعني 50%.
Sudan bado iko katika mazungumzo na Marekani huko Umoja wa Falme za Kiarabu wiki hii wakitumaini kuwa nchi hiyo itaondolewa katika orodha ya Marekani ya mataifa yanayofadhili ugaidi. Kuongolewa katika orodha hiyo kutaongeza fursa ya Sudan kwa fedha za kimataifa na kusaidia kuanza kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Naam, shukran Idi Ligongo kwa taarifa hiyo. Na bila shaka basi serikali ya Sudan itaboresha uchumi wake kwa kuimarisha sarafu yake. Na ni matumaini yangu basi taarifa ifuatayo itakufurahisha. Tunaangalia umaarufu wa Imelda Bambo. Amekuwa akiendesha pikipiki ya kubeba abiria maarufu kama bodaboda katika mji wa Beni, mashariki mwa DRC. Tokea mume wake alipofariki miaka 10 iliyopita, wakazi wa mji huo wanasema kwamba ndiye mwanamke wa kwanza kabisa kuwa dereva wa bodaboda katika eneo hilo lenye takriban watu milioni 1 na ambako maelfu wamelazimishwa kutoroka makwao kwa sababu ya ukosefu wa usalama. BMJ Muridhi anayo ripoti kamili kumwangalia mwanamke huyu. Tuitazame taarifa yake.
Imelda Mbambu anaendesha bodaboda yake kwenye mitaa ya mji wa Beni kaskazini mashariki mwa DRC akiwa amebeba mkoba wake na abiria mwenye furaha akiwa ametulia. Kwa wakati mmoja alikuwa mkulima, lakini kufuatia kifo cha bwanaye miaka 10 iliyopita alilazimika kutafuta jinsi nyingine ya kupata riziki ili kuwalea watoto wake 6 katika mji ambako wengi wa wakazi wake ni maskini kupita kiasi na wanaishi kwa pato la chini ya $2 kwa siku.
Nilibakia na watoto sisi, baba akifariki. Na wakati nilichunguza niliona umwe nifanye kazi ya kimotare, nivale jile juu batoto basikose chakula.
Miongo kadhaa ya vurugu ikiwa ni pamoja na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyomalizika mwaka wa 2003 na mashambulizi ya waasi yanayoendelea yamepelekea manyanyaso dhidi ya wanawake kuongezeka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo mnamo mwaka wa 2018 iliorodheshwa kama moja ya nchi hatari zaidi duniani kwa wanawake na wakfu wa Reuters. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, visa vilivyorekodiwa vya manyanyaso ya kingono mashariki mwa nchi hiyo viliongezeka na kufikia asilimia 34 mwaka jana. Kama mwanamke wa pekee kuwa dereva wa bodaboda, Mbambu amepata wateja wengi waaminifu kwake, na kwa wakati mmoja hata hali hiyo ilisaidia kuyaokoa maisha yake.
Nilikuwa nikitoka shambani kufika Kokola nikakuta bachambazi walikuwa navala kama wasoda na wanafunga manguo ya damudamu ya rouge kumili yao. Nyuma kidogo wakinisimamisha, watoka kupori huko nakimbia, wanafika barabara wananisimamisha, ninashimama, wananiangalia, wananiangalia, wananishindwa, wanakosa kama wafae nini. Na nyuma kidogo bakitoka barabarani bakiniambia mama pita.
Tangu aanze biashara hii, Mbambu amekuwa akiwabeba abiria wengi, baadhi yao wakiwa ni wanawake wanaopenda huduma yake ya kuwabeba kuwapeleka sokoni. Watoto wake hata hivyo huwa na wasiwasi wakati anaendelea na kazi zake, hususan anaposafiri nje ya mji, lakini wanajivunia yale ambayo ameyatimiza.
Inatutatiza hata pia kuna mara naenda halage anaita tu nimefika mshamba. Hiyo inakuwa inatusumbua sana.
Kazi ya mama inatusaidia ku chakula, masomo, mavazi, dawa na vyengine.
Ukanda wa mashariki mwa DRC unaendelea kukabiliwa na ukosefu wa usalama unaosababishwa na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe ambayo yamepelekea vifo vingi na kuwaacha maelfu ya watu bila makao katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. Lakini licha ya yote hayo, Mbambu anaendelea kuwa kielelezo kwa wengi ambao walidhania kwamba kazi ya kuendesha bodaboda ni ya wanaume tu. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.
Safi sana BMJ Muridhi kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika inaweza ikawa ni changamoto ama ikawa ni kivutio kwa wanawake wengine. Unajua kuna wakati mwingine kuna kazi nyingine unaziangalia unasema yeye ingemfaa sana mwanaume. Imelda ameweza kutoa mfano mzuri. Basi shukrani sana, tutaendelea na matangazo haya baada ya muda mfupi. Tunaenda kuangalia taarifa za burudani.
Jarida la Time limewataja Gabrielle Union, Megan Thee Stallion na The Weeknd miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi mkubwa ulimwenguni. Nyota wengine kutoka tasnia ya burudani walio kwenye orodha hiyo ni kama vile Selena Gomez, Bong Joon-ho, Halsey, Billy Porter, J Balvin, Jennifer Hudson na Phoebe Waller-Bridge. Toleo la pili la jarida hilo linatarajiwa kuwa madukani kuanzia Ijumaa.
Queen Latifah Jumatano ameongeza sauti yake kwa wale wanaopinga uamuzi wa jopo la mahakama linalosikiliza kesi dhidi ya polisi wa mji wa Louisville, Kentucky kutokana na kifo cha mwanadada Mmarekani mweusi Breonna Taylor hapo mwezi Machi wakati wakifanya msako. Waendesha mashtaka kwenye kesi hiyo wamesema kuwa maafisa hao wa polisi hawakufanya makosa yoyote kutumia bunduki kwa kuwa walikuwa wanajilinda. Latifah ambaye mbali na muziki huigiza na kufanya filamu, ameomba watu kutoka jamii ya watu weusi jimboni Kentucky kutumia uwezo wao wakati wa kupiga kura kuleta mabadiliko.
I wish people would return to some sort of common sense. We've been in chaos for the past few years, but we need some common sense.
Baada ya kubaki nyumbani kwa miezi kadhaa kutokana na janga la virusi vya korona, kundi la muziki la wanawake vipofu wenye talanta kubwa kutoka mjini Cairo la Al Noor Wal Amar ama Light of Hope kwa maneno mengine, limerudi tena kwenye jukwaa tayari kabisa kuanza kufanya shughuli yao. Hata hivyo, kundi hilo maarufu kama Orchestre Al Noor Wal Amar linazingatia kila kanuni zinazohitajika za kujiepusha na maambukizi ya COVID. Wanamuziki hao wanasema kuwa wanajihisi kana kwamba maisha yao yalikuwa yamekwisha kabisa wakati wa kipindi walichobaki nyumbani. Miongoni mwa show zao za kwanza ni ile iliyofanyika kwenye ukumbi wa Summer Garden mjini Cairo, walipoangusha ngoma kali kali za wanamuziki mashuhuri wakiwemo Tchaikovsky, Mozart na Brahms. Kundi hilo lilibuniwa kupitia shirika la Light of Hope lililoanzishwa mwaka 1954 na wanawake wa kujitolea. Lengo la shirika hilo lilikuwa kusaidia wanawake vipofu kuweza kujitegemea maishani. Tangu kundi hilo lilipoanza muziki, limefanya show kwenye zaidi ya mabara matano yakiwemo mataifa 24. Hongera sana Orchestre Wal Amal.